Na mtazamaji, ushindi mkubwa kwa Raila Odinga na muungano mzima wa Azimio la Umoja One Kenya. Hii ni baada ya Umoja wa Mataifa kwa ufupi UN kuweza kutuma onyo hili kali sasa hivi kwa Daktari William Samoei Ruto. Baadhi ya wanasiasa wa Azimio wamekaribisha taarifa ya Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya taifa kwa sasa kufuatia vifo vya zaidi ya watu 10 wanaodaiwa kupigwa risasi na polisi wakati wa maandamano ya Azimio. Hii ilikuwa baada ya haki za kibinadamu za Umoja wa Mataifa kuibua wasiwasi kuhusu vifo hivyo na kuionya serikali ya Ruto dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa Ijumaa, Umoja wa Mataifa ulionya kwamba haustahimili matumizi ya nguvu kupita kiasi na polisi na vifo vilivyotokea. Umoja wa Mataifa ulitoa wito wa uchunguzi wa haraka kuhusu vifo hivyo na kuongeza kuwa wahalifu wanapaswa kuadhibiwa. Ofisi ya haki za kibinadamu ya Umoja wa Mataifa inasikitishwa na kuenea kwa ghasia na madai ya matumizi ya nguvu yasiyo ya lazima au ovyo ovyo, ikiwa ni pamoja na matumizi ya silaha za moto na polisi wakati wa maandamano nchini Kenya. Tunaomba uchunguzi wa kina ufanyike kwa uhuru na uwazi kuhusu vifo na majeruhi hao lazima wawajibike. Hatua madhubuti za kuzuia vifo na majeruhi zaidi lazima ichukuliwe, iliweza kusomeka sehemu ya taarifa hiyo ya UN. Umoja wa Mataifa pia uliendelea kutoa wito kwa utawala wa Ruto kuhakikisha haki ya kukusanyika kwa amani kama inavyothibitishwa na katiba na sheria ya kimataifa ya haki za kibinadamu. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako na uweze kusubscribe katika YouTube channel yetu mpya kwa taarifa zaidi kama hizi.